Captain Kizinga, mmepiga kichwani.
Tumepiga nyundo ya kichwa.
Mmepiga?
Ya kichwa.
Mapema sana ulionekana na kifurushi.
Ndio na nacho. Bana wewe kifurushi hapa.
Na bado unaendelea nacho.
Nacho.
Captain Kizinga.
Hiki kifurushi.
Shughuli si imeisha.
Hichi kifurushi naanza kula mapema kabla ya mechi.
Imeisha bwana.
Nikajua hapa mimi napiga za kichwa na nikimaliza za kichwa nakula na kifurushi.
Walisema wanawapa kichwa. Mmepewa?
Sio wao walisema. Sisi tulisema tunapiga kichwani.
Wao wakasema tunawapa kichwa.
Wao wakauliza. Ahmed Ally akasema kichwa gani? Sasa nendeni mkamwambia Ahmed Ally, kile kichwa tulichokuwa tunasema tunapiga ndio hichi tulichopiga leo Benjamin Mkapa.
Ndio mlichokipiga leo.
Hey. Na hichi kipigo kimwendee, salamu zimfikie Fadlu ambaye alikuwa anaenda mpaka uwanjani. Wewe hujamshuhudia? Na ukweli ni kuambia usiofichika, waambieni. Baada ya kuona mpira unaopigwa, pira burudani, pira gusa chia twende kwao, pira pasi miamala inafanyika pale. Walivyoingia half time waligoma kurudi uwanjani.
Nani aligoma kurudi uwanjani?
Wote mashahidi hamkuona? Simba waligoma kuingia uwanjani mpaka anakwenda Kayoko, linesman anakwenda kuwatoa ndani, rudini.
Captain Kizinga, mbona kipindi cha kwanza wao ndo walikuwa na matukio ya hatari?
Wewe kuona? Kaka, Yanga benchi la ufundi limeanzisha kikosi lakini nje akaacha booster. Huku akiwa anajua kipindi cha pili tutaingiza watu wa kwenda kuwapeleka resi. Umeelewa? Wanakaa wanawaza hii tunaocheza nayo, wakifikiria nje kuna Clement Mzize, Celestine Ecua, kuna Mohamed Doumbia. Sio, umeelewa? Na wengine wengi wako nje. Sio kweli. Wanashauriana sasa. Fadlu anawaambia tukienda hii tunakwenda kudhalilika. Anaambia baba twende, wanatusubiri kule, angalia hata kwenye runinga pale wameshaingia. Tunasubiri watu watokee. Nikamwambia mtu mmoja pale Eliza, namwambia Eliza sisi hapa ndo basi tena hiyo ujue. Hawarudi hawa. Lakini anakwenda Kayoko kuwaita, jamani muda huu. Wanakuja, lakini wanajua kabisa tunakwenda tunakutana na balaa. Sio, umeelewa? Angalia moto waliokuja kupelekewa. Pacome Zouzoua huyu hapo, Pedo anatupeleka kati. Yanga hii ni Yanga hatari. Na hiyo inamfundisha Fadlu uwe na adabu. Huwezi kusema Yanga sisi tuna pressure ikiwa tumekukanda mara tano mfululizo.
Imekuwa ya sita sasa.
Mara ya sita mfululizo. She, huwezi kwenda kwenye makaburi ukaombaomba mizimu. Na wakati Yanga anakwenda na yeye anaenda kuwapa watoto wenye watoto yatima.
Kwani dua zimegoma.
Tunakwenda kuwapa sadaka.
Dua zimegoma.
Mungu anafanya wepesi, watoto wanaomba dua. Ya Rabbi wajalie Dar es Salaam Africans waende wakashinde siku ya leo. Na kweli mambo yanakwenda vizuri. Sisi tunaomba Mungu, wewe unakwenda makaburini kuwaomba waliolala wakusaidia ushindi. Akili kweli hiyo?
Wanadai kwamba licha ya nyie kupata ushindi, kiwango bora sana uwanjani wameonyesha wao. Wako sahihi.
Na kombe wamechukua wao.
Chukua nyie.
Hata uwe na performance 100% huna ushindi ni 0.0. She, kamwangalia kocha wa Yanga, fitness kocha. Nilikwambia ni kocha ambaye anaweza akazunguka mara 3000 akiwa na wachezaji. Anawafanyisha mazoezi bila kuchoka. Kocha hatari, Engineer Hersi kamtoa South Africa. Kamwangalia fitness kocha wa Simba. Ana kiduku tafikiri mcheza singeli. Kamwangalie. Wewe una kocha yule pale anafundisha nini? Alafu ndio unategemea kwamba wewe utoboe mbele ya Yanga. Hii Yanga hatari.
Mapema sana Abdulrazak Hamza kwenye game nyingine tena ya dabi anarusha kitambaa uwanjani.
Aliumia. Aliumia. Sio kwa kupenda, aliumia. Na ukifuatilia vizuri alitolewa mpaka nje. Wakambeba na machela na hisi walimpeleka hospitali. Tumpe pole sana, ndio mchezo, alikuwa kwenye mapambano ya timu yake. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwapa pole mashabiki wa Simba. Kuna lugha moja wa sijui ni Wafaransa kutoka wapi wapi hapa hapa Tanzania, wanasema usinene ukamara. Usinene kutoka Tanzania hapa hapa wana lugha yao moja wanasema usinene ukamara.
Wafaransa kutoka Tanzania. Sio ndugu zetu wa Zalamu.
Kwa hiyo hawa mashabiki wa Simba wakina Mandala, kina Kisugu, wakina nani, msijimalize. Bado viongozi wenu waongo, wanawadanganya. Mpira ni fedha she. Unamwona Maema amekuja, paza sauti, mchezaji wa bure. Alikotoka na miaka miwili hachezi, wamemwacha. Rushaina unamuona amekaa benchi sana Mamelodi Sundowns mpaka anakuja kuachwa. Wanakupeni bure unachukua. Safi ladhim.
Toa pesa mnunue mchezaji. Unachukua wachezaji wa mikopo, wachezaji wameachwa Wydad huko wameacha wapi? Wewe unachukua tu. Alafu unakuja kumfunga Yanga ambaye anatoa fedha. She, kuna utofauti wa mtu anayetoa fedha yake, GSM anasajili mchezaji na wewe unaenda kupewa bure. Huyo hapo waziri wa fedha kwa hisani ya watu wa Marekani anawapatia Sowah. Una wachezaji wa hisani ya watu wa Marekani, una wachezaji wa kupewa, una wachezaji wa mkopo, alafu kaifunge Yanga.
Ila bado mna kazi kwenye mechi ya kwanza ya mkondo wa kwanza wa ligi. Jonathan Sowah atakuwa kiwanjani. Bado wana pa kujitetea na nimeshawasikia wakizungumza hivyo.
Nimemaliza leo. Nakula karanga, nakula kifurushi. Mpaka tutakapojaliwa kufikia kukutana na wao. Nikwambie tu kweli, tutawafunga mara 18. Mara 19 watatoa sare, mara 20 watatoa sare. Tutawapitisha kwenye joto kidogo la sare. Mara hizi sevu maneno yangu, tuko kwenye namba 6. Tunaelekea 10 na tutawafunga sana. Nimebahatika kukutana na mratibu mkoa. Kama umepata kumuona mzee wetu mwembamba hivi, unamuonaga sana klabuni pale akizungumza. Nimempongeza sana, anambia mzee wangu hongera sana kwa kazi kubwa ambayo umefanya. Akaambia na wewe hongera sana kapteni. Nikwambie tu kijana wangu, hii ni mara ya 6. Mtakwenda kufurahi mara 18. Hizi mbili watapata sare. Ananiambia mzee wangu.
Captain Kizinga, ukitazama kwa mchezo dakika 90 zote kuisha, goalkeeper Djigui Diarra amefuatwa kwa mara kadhaa. Tusifu kiwango cha goalkeeper Djigui Diarra mbele ya kikosi cha ushambuliaji cha wekundu wa Msimbazi. Clear chance kwa Kibu Dennis wakiwa wamebaki 1v1 dhidi ya Djigui Diarra. Djigui kasave. Lakini Shomari Kapombe mbele ya Djigui Diarra. Djigui kasave. Ubora wa Djigui ama udhaifu wa washambuliaji?
Kwanza niwapongeze sana viongozi wa Dar es Salaam Young Africans kwa kuendelea kumbakisha Djigui Diarra screen protector. Ana contract ya miaka 3 nafikiri tuliambiwa, au miwili. Diarra mara nyingi mimi huwa nasema ni kiongozi bora kwenye safu ya ulinzi. Mfuatilie vizuri, Diarra amekuwa ni mwalimu hata wa mabeki wake wote wale. Kunaweza kuwa kuna purukushani akautuliza kwanza mpira huku akiwaambia doze doze. Tulieni kwanza. Panda huku panda huku, anawatuliza. Wanatuliza pressure. Umeelewa? Afu anakuwa mtaalamu sana wa kuanzisha mashambulizi. Diarra kwangu mimi siku ya leo, pamoja na Pacome Zouzoua kupata goli, lakini kwangu mimi siku ya leo Diarra ni man of the match. Kwa sababu ametoa save mbili ambazo zilikuwa ni goli kiukweli. Ametoa ile V1 na Kibu Dennis, ametoa Shomari Kapombe. Umeelewa? Yes, alikuwa makini sana na ni kipa ambaye yuko makini sana kwenye eneo lake. Mara nyingi sana ni kipa ambaye yani yuko full package. Na hapa ndo utakapomtofautisha Diarra na makipa wengine wa ajabu ajabu. Usifananishe Diarra na makipa wengine. Unaweza ukaenda jela. Kuna watu leo walikuwa wanasema mwalimu Fadlu yeye tu atakitupa kitambaa kikimwangukia Kamara, kikimwangukia nani nani yule mwingine anaitwa nani wamemtoa JKT, safi tu yote adake. She, kuna makipa alafu kuna Diarra. Goalkeeper anayetoka Dar es Salaam Young Africans katika timu yake ya taifa ya Mali ndio goalkeeper namba 1. Sio, umeelewa? Goalkeeper ambaye yuko full package na taarifa nilizonazo huyu watu kutoka Madrid wanamtaka. Kuna timu kama tatu hivi Madrid na timu nyingine Borussia Dortmund wanamtaka Diarra, na timu nyingine iko Galatasaray kutoka Uturuki.
Inamtaka Djigui.
Hizi timu mbili zinamtaka Diarra. Tatu.
Fadlu Rahmani Davids kwa mara ya 4 anakutana na Young Africans, anashindwa kuvunja mfupa wa Young Africans, huku Young Africans ikiwa na makocha wageni wanne wote wamepata ushindi mbele ya Fadlu Rahmani Davids. Nini ambacho kinamkwamisha?
Kwanza niliwahi kuambia Fadlu Davids ni kocha ambaye ana bahati sana. Miongoni mwa makocha ambao wana bahati, Fadlu ni namba 1. She, katika nchi sisi tunajuana, sikudanganye mtu. Kocha wa Simba na Yanga afungwa mechi 3 bado yupo. Leo hii anabandikwa mechi nyingine ya 4 bado yupo. Huyu huyu bado yupo. Leo wewe ni shahidi. Unamuona Fadlu anaingia mpaka uwanjani. Waandaaji, bodi ya ligi, mwangalieni kipande cha Fadlu. Kwa nini Fadlu amekuwa msumbufu kuwasumbua malaizimeni, marefari wa pembeni wakina Kayoko? Fadlu muda wote yuko uwanjani. Unacheza namba ngapi mzee? Na koti lako tu upo tu unataka ukacheze.
Nendeni mkapitie marejeo. Fadlu Davids ameingia uwanjani mara tatu anasumbua. Kuna matukio mawili ya ajabu. Tukio la kwanza, Simba kutaka kuingia uwanjani, Kayoko kawafata. Tukio la pili, Fadlu kuingia uwanjani anawasumbua mpaka malaizimeni. Waamuzi wa akiba wanakwenda kumrudisha Fadlu huku mpira unaendelea. Baba unakwenda wapi? Where you going? Fadlu, unakwenda wapi? Ulivyokuwa unazungumza asubuhi, ulivyokuwa unazungumza kwamba Yanga tuna pressure. Kiko wapi? Unakwenda wapi? Rudi mzee. Rudi. Hii ndo Yanga hapa Kome baba. Hii ndo Yanga ya GSM. Huwezi kumsikiliza mchezaji hata mmoja analia njaa. GSM yupo. GSM anaacha kazi zake zote anakwenda Victoria kuangalia mazoezi. Wewe umeona nani umekaa? Uko wapi sijui wapi uko nakaa tu unaangalia angalia TV.
Licha ya kuwafunga, lakini si wanasema wameonyesha kiwango bora kuliko nyie.
Kiwango wamebeba nini? Wamebeba nini? Shei, katika watu ambao wana maumivu mpaka sasa hivi ni mashabiki wa Simba.
Hajabeba chochote. Wengine wanasema washazoea.
Niliwaambia kama nahodha mashabiki kwa sababu naijua Yanga. Kama unajijua una pressure, una maradhi yasiyotibika, usije Benjamin Mkapa. Kwa sababu mashabiki wa Yanga ndio mashabiki ambao wakiingia uwanjani wana uhakika. Unakuja angalia leo machozi yaliokuwa yanabubujika hapa. Imefikia hatua mtu ukipita eneo la vumbi, ukipita eneo la vumbi, vumbi ikimtimukia mtu wa Simba unasikia anakuambia usirushie maji bwana. Yaani ni vumbi anakuambia usirushie maji bwana. Yaani eneo la vumbi wanakuambia maji.
Captain unafurahi.
Na sana.
Wengine wanasema kwenye
Sasa nakwambia leo nalala na nguo zangu hivi hivi. Mke wangu atanisamehe.
na viatu.
Nalala viatu navua. Nabaki na socks. Nalala hivi hivi. Hey, naenda kutoa sadaka kesho kwa watoto wale wote, watoto wa jirani wote. Nawapatia sadaka na pia namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah kwa kuendelea kutupa furaha. Lakini tume nafasi hii kuwapongeza viongozi wa Yanga na kuwaombea dua Mwenyezi Mungu kiukweli awape nguvu, awape afya, awape maarifa ya kuendelea kututumikia sisi. Hakika mafanikio tunayoyapata sasa hivi mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga, yanasababishwa na wao. Engineer Hersi imefikia hatua anaiacha familia yake, anakwenda umbali mrefu kwa ajili ya kututafutia sisi wanachama na mashabiki wa Dar es Salaam Africans. Mwenyezi Mungu akulipe kila laheri, akulipe mengi. Viongozi wote wa Dar es Salaam Africans, Arafati Haji, Alex Ngai, Ibrahim Samuel, Ali Shaban Kamwe na wengine wote. Hakika mmekuwa sehemu ya kutufanya sisi tunavimba tunatamba. Leo hii mimi nilikuwa sina kilo hizi, wewe shahidi. Nilikuwa na kilo takriban 36, lakini sasa hivi nimekuwa tembo, tembo kama Andrew Boyeli. Sasa hivi ni tembo kweli kweli. Yaani mashabiki wa Simba hata wakija 20 naweza nikawatia makofi wote. Hii
Cha kumalizia tu Captain Kizinga, nini ambacho unaweza kumwambia Ahmed Ally?
kitu ambacho naweza nikamwambia Ahmed Ally. Ahmed Ally namwambia kwamba ndugu yangu, kile kichwa ulichouliza kiko wapi? Tunapiga wapi? Tumepiga leo hapo. Tumewapigeni nyinyi wote watu wa Simba kichwa. Tumepiga nyundo wa kichwa na ni nyundo ambayo haina msumari wa, yani unazijua nyundo zile unapiga alafu kuna sehemu ya kutolea. Sasa ile ni nyundo ambayo haina sehemu ya kutolea msumari. Kwa hiyo niwape pole sana wana Simba wote. Kitu pekee ambacho mnachotakiwa kukifanya, na hii nitoe nafasi ya ushauri wa bure, sababu ndo nahodha mashabiki, si ndio? Kitu pekee ambacho mnatakiwa kukifanya, waiteni viongozi wenu au fikeni kwa viongozi wenu, mkawaombe, mkae nao chini, waje wakajifunze pale kwa Yanga. Kama TP Mazembe wanakuja Dar es Salaam Africans kujifunza, Pamba na watu kutoka Sudani ya Kati na wapi wapi wanakuja kujifunza namna ya uendeshaji wa klabu. We nani? Kaeni chini Mandala, mdogo wangu Dr. Mohamed, kaeni chini na viongozi wenu waje wajifunze. Inauma sana, tuko nao mtaani wanalia. Mimi nakwambia kesho Jeruti hazivaliwi zile jezi za kuskani. Ah, utamwona nani amevaa?
Leo magoli yameshindwa kuskaniwa.
Nilikwambia hivi, akili yao walipotezwa. Unajua Ahmed Ally mjanja sana. Ahmed Ally aliangalia jezi imevuja, na ili kuwapoteza maboya hawa watu, kwa sababu wameshawaona kwamba akili zao wao wanawajua wao, ili tuwapoteze maboya, walichoamua kukifanya tuwaingizie kitu kinachoitwa kuskani. Ukiskani hii Ulaya, sawa? Haya, unaskani jezi, mafanikio yako wapi? Yaani unawaletea kitu cha kuskani. Haya, mmeskani nini uwanjani hapa? Walichokiskani ndio hicho nachoona. Na mimi nakwambia, utakuja kuniambia Fadlu hatoboi. Fadlu hatoboi. Na kama itampendeza Fadlu ajitokeze hadharani avunje mkataba mwenyewe kabla hajadhalilika. Kwa nini?
Kama kuna ujanja ulifanyika, taarifa tuliambiwa kwamba Fadlu amekabidhiwa mamlaka, si ndio? Ya kufanya usajili, lakini sio kweli, ni uongo. Fadlu amepewa mamlaka gani ya kusajili? Fadlu amemleta Maema, si ndio? Amemnunua, si wa mkopo. Fadlu amemleta Lushaina wa mkopo huyu. Yaani watu wameacha wachezaji wameenda kuchukua. Wewe unaona iko sawa hii?
Shukran Captain Kizinga.
Asante sana.